Barabarani, wale mnatufuatilia online na pale YouTube, nashukuru kwa sababu ya ule muda umeamua kuutenga uweze kufuatilia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Hapa ni Jesus Winner Ministry Nkubu Branch, tuko chini ya our able Bishop Edward Mwai akiwa kule headquarters Nairobi, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya mafuta ambayo Mwenyezi Mungu ametia juu yake, kisha akangawa kwa watoto. Ukiona tunasonga basi tunaye Baba. Sema mbige amen. Basi nashukuru kwa sababu ya vikundi vyote vile vimeimba, nashukuru kwa sababu ya ameongoza ibada, nashukuru kwa sababu yako wewe kufika licha ya mvua na changamoto. Hebu jipigie makofi, jipigie makofi. Unajua wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Ukiona kumenyesha na ukajitolea ukuje, ninajua si kawaida. Sema amen. Na kwa sababu si kawaida, wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Leo ni Pasaka, hii tuko holiday ya Pasaka. Tulianza Good Friday, tukaingia Saturday, Sunday, leo kesho ni Easter Monday. Hallelujah. Basi nashukuru kwa sababu ya pale tumefika, na leo nimefurahi sababu nina rafiki yangu ambaye amenitembelea, rafiki wa miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi, almost 15 to 17 years, na amenitembelea, na nitampea nafasi atuletee neno kwa sababu pia yeye ni mhubiri. For the first time nyinyi kuona nikilete mgeni hapa atupatie neno. Sema amen.
Amen.
Na ni mwenye kampuni ambayo inaitwa Bravo Sounds, na hizi speaker zote tumekuwa tumenunua kwake, mashini zile mitambo zote mnaona hapo, mic hizi zote mnaona hapa tumenunua kwake.
Yes.
Kwa hivyo ni mtu amekuwa wa baraka Jesus Winner. Sema amen. Na kwa sababu ni mhubiri wa habari njema, si mwanabiashara peke yake, ni mhubiri.
Amen.
Ninataka tuweke mikono yetu juu, tumpe nafasi akuje atuletee neno Sunday ya leo.
Yes.
Weka mikono yako miwili juu.
Ndio.
1, 2, 3. Makofi yale mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi, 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 makofi. Karibu sana, karibu sana my brother. Tupatie neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ya kwanza mimi naitwa hivyo, mmeambiwa, na mimi si mgeni. Mimi ni member
Hallelujah.
wa hapa. Hata kama mnionangi, ripoti yote ya hapa nakuanga nayo.
Ndio. Yes. Amen.
Na wale wengi hapa ni marafiki wangu. Isiaka tunakuanga na yeye, my brother pale hapa. Mimi si mgeni hapa.
Amen.
Na hata leo Mungu amenituma hapa, si kama mgeni.
Ndio. Amen.
Hapana, si mgeni yako kwa madhabahu.
Yes.
Ni mmoja wenu.
Amen.
Si ndio?
Yes.
My brother, nashukuru mchungaji amekuwa akinialika siku mingi, lakini wakati wa Mungu ndio ufaao.
Amen.
Si ndio? God's time is always the best.
Yes. Yes.
Na ukiniona hapa tutashikana sasa tufanye kazi ya Mungu pamoja.
Pamoja. Yes.
Kuna kitu moja Mungu aliniambia. Mahali nitakutuma ukifika, you are member.
Ndio. Yes.
Si ndio? Sasa kama nimefika hapa, mimi ni mmoja wenu.
Yes. Ndio. Amen.
Hata kama sitakuwa hapa kila siku, kama wazee wako na kitu wananiambia, tunafanya pamoja.
Yes. Amen.
Kama kuna matoleo inatolewa na wazee ama kanisa, wananiambia.
Yes. Kweli.
Niko na namba ya M-Pesa ya hapa.
Yes.
Naweka wapi?
Hapo.
Lakini hiyo sio ile imetuleta.
Ndio.
Yenye imetuleta hapa ni nini? Hebu uliza rafiki yako nini imekuleta?
Jesus. Neno. Neno.
Amekuambia ni nini?
Neno la Bwana.
Tuko hapa kwa wokovu wa roho yako na yangu.
Amen. Amen.
Si ndio?
Yes.
Mimi ni mhubiri lakini si pastor. Na si prophet. Na si apostle. Ni mfanyabiashara mhubiri.
Mhubiri.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Mungu alinituma kuhubiri na akaniambia niende kila mahali Meru yote nihubiri na Kimeru.
Hallelujah. Pigieni Bwana Yesu makofi.
Na naanzanga na yenye Mungu aliniambia nianzange nayo. Na akaniambia mahali utaingia usitoke na kitu.
Ndio. Yes.
Iitwe mafuta, iitwe chai, iitwe kiatu, ikiwe kuku, Ikiwa ng'ombe, aliniambia usitoke na kitu, hata kibuyu ya maji siwezi toka na kibuyu yenu ya maji hapa. Labda ikiwa wapi?
Hapo hivyo.
Aliniambia utoke naye ikiwa kwa tumbo. Ukiwa umeshika usiwahi.
Ehe. Ndio.
Sasa hata ukiona natoka kama ulikuwa unakuja na kuku, sikubaliwi kutoka na kitu chochote hapa. Labda mimi niwabariki.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Easter.
Happy Easter.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Mtakubali nihubirie na Kimeru.
Ndio.
Lakini mwingine waambie na Kiswahili.
Yes.
Ako wapi? Mchungaji, nisaidie tu mtu mmoja. Hatuna masaa.
Niko hapa. Ehe. Leo tutaona mambo.
Amen.
Amen.
Sisi tuko na dakika ngapi? Hatuna dakika. Nimechelewa na hata umechelewa. Tuko na dakika ngapi mchungaji? Sitaki kukosa. 40. Nani ataniangalilia?
Sawa.
Interpreter ataniangalilia.
Takuangalia. Ehe.
Ira mwathani na we mwathani mantune jonthe.
Na Mungu ni Mungu kila wakati.
Mwire na we mwathani mantune jo. Inya ona mantu ria jate bugi.
Hata ukiona mambo hayako sawa, inua mkono.
Ukiria njara. Umwire atia?
Umwambie aje?
Umwire atia?
Umwambie aje?
Umwire atia?
Umwambie aje?
Inya igua kuguru gutigukira mwire atia? Kiu kiareta thina umwire atia?
Tumbo ikileta shida mwambie aje?
Mwana ethira ajitwo mwire atia?
Mtoto akiwa mgonjwa mwambie aje?
Biashara itigwita bwega umwire atia?
Biashara iendi vizuri mwambie aje?
Cimenyerie kwira mwathani na we mwathani magita jo.
Zoea kuambianga Mungu wewe ni mwema kila wakati.
Inya weta wethira gintu gitigwita bwega
Hata ukikuta mambo hayaendi vizuri, usione shetani.
usione shetani. Simama mwambie na wewe ni Mungu.
Lunga mwire ugoi mwathani.
Kwa haya yote
Kwa hayo yote kana keja ujonthe ugore mwathani.
wewe ni Mungu. Otinda utiendete ukoria na nkoma yumire.
Ukishinda mchana mzima kama hujauza usiulize shetani ametoka wapi.
Simama kwa nduka.
Lunga mandukene mwire ugoi mwathani.
Mwambie na wewe ni Mungu. Kwa yote. Kimanto jonthe we u.
Kwa mambo yote yeye ni nani?
Unwe Mukristo.
Huyo ndiye Mkristo.
Tega muchoro kumwira happy Easter.
Waambie happy Easter mwenye ako karibu na wewe.
Easter kinya nkaigua kurira.
Easter ikifika anasikia kulia.
Ntemenya ukuigua atia?
Sijui wewe unasikianga aje.
Ndakira ndamenya kwi muntu nkwirire meia jakwa.
Lakini nikijua kuna mmoja alikufa kwa ajili ya dhambi zangu,
Ndamenya kwi muntu mperera andu
nikijua kuna mtu alinipatia ndeni,
mbatire kuria.
ninafaa kulipa.
Ndamenya kwi mwira andu mperera andu mbatire kuria.
Nikijua niko na ndeni ya mtu pahali,
Irandu ria Kristo aturirire.
ile ndeni ambayo Kristo alitulipia, tunafaa tulipe.
Itubatire uriria. Aturirire irandu ria moyo.
Alitulipia ndeni ya uhai.
Ugo imuria nai.
Wewe unamlipa na nini?
Irandu ria moyo ririagwo na moyo.
Deni ya uhai italipwa na uhai.
Ria mbecha ririagwo na mbecha.
Deni ya pesa italipwa na pesa.
Naru ambwire mbangi iguguchumbura wina maranduku.
Leo acha niwaambie, hiyo banki inakusumbua kwa sababu ya deni.
Muntu ukuguchumbura na marandu jawe.
Huyo mtu anakusumbua kwa sababu ya deni yake.
Riria ukaminchia metho u
Siku ile utafunga macho, wewe hauna deni yake, hauna deni ya benki, haitakufuata.
ugo utina irandu riawe. Utina irandu ria mbangi. Utiro ria kuthingata. Lakini ria Kristo takufuata.
Lakini deni ya Kristo itakufuata.
Unalipa aje?
Utalipa aje? Kale atea.
Wire ate irandu ria Jesu akuririre
Utalipa aje hiyo deni ya Kristo alikulipia?
na acitire atukwira.
Alijitoa akatufia msalabani.
Meya jetu.
Dhambi zetu, dhambi zangu.
Meya jakwa. Awugo ni ate ukumuthithia.
Na wewe unamlipa aje?
We mure atia?
Unamlipa aje?
Taga muchore oku.
Angalia mwenzako, muulize unamlipa aje?
Murio we mure atia?
Yesu unamlipa aje ndeni yake?
Ekwira mure atia?
Nakwambia anamlipa aje?
Yeah?
Yes.
Ibwega Jesu.
Asante Yesu.
Uga ibwega Jesu.
Sema asante Yesu.
Ibwega Jesu.
Asante Yesu.
Ibwega Jesu.
Asante Yesu.
Biblia iriuga atiri,
Biblia inasema
Proverbs 11 verse 4.
Methali 11 na mstari wa 4.
Numba ututhomera.
Mtumishi Bundi, tusome Methali 11 mstari wa 4.
Hatuna masaa, haraka haraka tafadhali.
Kitabu cha Mithali 11 mstari wake ni wa 4.
Yes.
Mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Mbecha ituguchwa tutikuona toro.
Hii pesa tunatafuta hata tunakosa usingizi.
Ntuku yegamba itiutethia.
Siku ile ya kiama haitakusaidia.
Mwathani atikuria uraria ngoroba ing'ana.
Mungu hatakuuliza ulikuwa na ghorofa ngapi.
Atikuria ureta ngari iriku.
Hatakuuliza ulikuwa unaenda na gari aina gani.
Atikuria urekaira kirinda kia rangi iriku.
Hata kuuliza ulikuwa unavaa linda ya pesa ngapi.
Atikuria urekaira suti ya rangi ii.
Hata kuuliza ulikuwa unavaa suti ya pesa ngapi.
Mwathani agatega njira yaku na uria bwitenie.
Mungu ataangalia njia yako na yake kama zimekuwa sawa.
Kiu aki kio gia kurira ikio kia gutetera.
Hiyo peke yake ndio italipa ndeni yako.
Koguo ugichwa bionthe bia nthi ibi biega.
Kwa hivyo ukitafuta vitu vyote vya dunia vilivyo vizuri ni vizuri, lakini jua havitakusaidia.
Ibi biega lakini menya bitiutetera. Ukithithia jaria ukuthithia nontu bwa mbeca
Ukifanya yale unafanya kwa sababu ya pesa, ujue pesa haitakutetea siku ile, hata ukishika na mkono.
umenye itiutetera. Inyo chigwata. Batu nthiguru ni atwakwira wina heshima.
Hapa duniani tutakupea heshima ya kuwa na pesa.
Twakwira wi mwitonga.
Hapa tutakuita tajiri.
Twakwira wi muntu wa maana.
Hata tutakwambia wewe ni wa maana.
Amwathani no ariuga atia iguru riaku?
Na Mungu naye anasema aje?
Iguru riaku mwathani ariuga atia?
Juu yako Mungu anasema namna gani?
Happy Easter.
Happy Easter.
Atutonya ntumirine.
Hallelujah.
Tutina mathana iru na karamu gokaandika ithomo ugetigwo ukithoma ira.
Kama uko na kalamu andika zile vitabu tutasoma, utajisomea nyumbani.
Utajisomea. Andika Matthew 5
Andika Mathayo 5,
usome 23, uruke usome 43, 44.
some 23, 43, 44.
Andika Leviticus 19
Leviticus
usome verse 18.
verse 18,
Umeandika? Eh? Umeandika? Andika Romans 12, soma yote.
Waroma 12, soma yote.
Andika 1 John chapter 3,
Yohana wa kwanza 3, soma yote.
usome yote. Chapter 4,
Chapter 4 ya Yohana wa kwanza, soma yote.
soma yote. Soma Matthew 22:39,
Mathayo 22:29,
39, 39.
22:39.
Na usome 18,
Na usome Mathayo 18,
Mathayo 18, usome kutoka 23 mpaka 34 hapo.
ndio.
Na wewe ndio usome 1 Corinthians
Alafu 1 Corinthians,
13.
Wakorintho wa kwanza 13, nayo utasoma yote.
Soma yote. Sasa nataka tuangalie na usome 1 Peter.
Tunasoma Petero wa kwanza, usome Petero wa kwanza,
Wewe ndio usome 1 Peter from verse 21.
1 Peter kuanzia 21.
Kuanzia 21.
Yes.
Na usome 1 Peter chapter 3
1 Peter 3
kuanzia number 9.
kuanzia 9.
Utazisomea, tutasoma tu kidogo sababu ya masaa.
Amen. Amen.
Si ndio?
Yes.
Tunaanzia na Matthew chapter 5 verse 43.
Mathayo 5 kuanzia 43, mtumishi Bundi 43, 44.
43, 44.
Mathayo 5 43, 44.
Nani atusomea?
Mtumishi Bundi.
Mumesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui
Yesu anawaambia muwapendeni nani?
And he said,
zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Ehe. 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 Shikilia hapo. Twende 1 Peter chapter 3 verse 9. Weka hiyo kwa akili. Ndio sababu ya masaa. Tusome kama tatu alafu tuendelee, si ndio?
First Peter,
Chapter 3 verse 9.
Petro wa kwanza 3 mstari wake ni ule wa 9. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Amen.
Umesikia hiyo?
Ndio.
Umesikia hiyo?
Ndio.
Yes.
Chapter 2 verse 21. First Peter
First Peter
chapter 2 verse 21.
chapter 2 verse 1.
Verse 21.
Verse 21. Maandiko inasema hivi: kwa sababu ndiyo mliitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Sikizeni vizuri tafadhali.
Kwa sababu ndiyo mliitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala ila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa, nitarudia 21. Kwa sababu ndio mliitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa akurudisha matukano, alipoteswa hakuogofia, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Ibwega. Thank you. Boigua atia?
Umesikia namna gani?
Jesu atutigire ngerekano.
Yesu alituachia mfano Easter, Pasaka.
Easter. Easter eje mwathani ututigira ngerekano.
Hii Pasaka ni Yesu anatupatia mfano ya kufuata.
Ekuthingata. Urirwa urirwe
Vile alichapwa,
atachokia.
akurundisha, akujibu, akatukanwa, akutukanana, akatemewa mate, akuwatemea mate.
Arumwa. Arumwa atarumana. Atuirwo mata agutatujanira mata. Otaka muchore oku.
Hebu angalia rafiki yako.
Muria rira wetirwo kaguci. Rira wetirwo kaguci muturi oku.
Wakati uliitwa paka na muio la jirani yako, wewe ulimuita nini?
Ugo mwitire ii.
Ehe. Ehe.
Ekwira atia?
Anakuambia namna gani?
Anasema alirudisha.
No chokeria kana utachokia?
Anasema alijibu ama hakujibu?
Wengi walijibu.
Eh?
Usidanganye, usidanganye.
Alijibu.
Ulimuita nani?
Yeah. Ukethwa narua ndenda gwita nguku.
Leo ukiitwa kuku, leo umuite mbata.
Ugo ukambita mbata. Mukristo no uriku?
Mkristo ni nani?
Gituba iri.
Ehe.
Kati ya nyinyi wawili Mkristo ni nani?
Mwathani akeja kurwirira uriku?
Mungu atapigania mugani?
Narua mutano cio kunje nkundi.
Leo ndugu yangu akikonja konzi, akikunja konzi,
O nduma nkunje nkundi. Ntege mbone ondinga ngakua. Ngarukire mwa
rudia hapo, rudia hapo tena.
narua twachokothana na wogo Mukristo.
Leo akichokozana watake kupigana makonde, yeye akunje konzi wapigane.
Kunje nkundi turwa undi Mukristo. Ndono kandinga na ntikumba.
Akiona atagongwa na hata muweza,
Ntegende mpambirie gwita mwathani.
aangalie pande ile aite Bwana.
Ni mwathani uriku ngwita?
Anaita Mungu mugani?
Thaa iria ukunjire nkundi burwa
Za ile umekonja konzi ndio mpigane.
mwathani ate ukairi.
Mungu hayuko hapo.
Thaa iria ucokerie muturi watinda mwita mwathani ate ukairi.
Za ile umejibu kwa sababu ya jirani, au hata usimujibu, Mungu hayuko hapo.
Ukethira gwicira mwathani atumaira kurwirira Mukristo
Kama kuna silaha Mungu hutumia kupigania Mkristo, ni silaha moja.
ni silaha moja tu. Mungu ana silaha mbili.
Mungu ana silaha mbili.
Akona silaha moja tu ya kupigania Mkristo.
Na silaha imwe kurwira Mkristo, msamaha.
Msamaha. Ukethira utirekaira
Kama wewe usameanangi, usahau na Mungu.
mwathani urirwa nwe. Ukethira wina nthu ikite nkoro neku
Kama kuna adui umeweka katika roho yako, sahau na Mungu siku ya leo.
mwathani urirwa nwe. Mwathani batiumba ukaramwe na munthu oku.
Mungu hawezi kaa pamoja na adui yako.
Nkoro ina munthu mwathani atitonya.
Roho ambaye iko na adui Mungu hataingia.
Nkoro ina muturi oku
Roho ambaye iko na jirani yako Mungu hataingia.
mwathani atitonya. Nkoro ina muthuro
Roho ambaye iko na huzuni ama kukasirika, Mungu hataingia.
mwathani atitonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikio tumi ukuona maromba turombete
Ndio maana unaona tumeomba
twina kanya kaingi muno ga kuromba na iturombete,
na tunaomba kwa muda mwingi na tumeomba sana,
lakini mwathani ekara yate mwitikikua
lakini Mungu anakaa ni kama siku hizi si mwaminifu kwa maombi yetu.
ki maromba jetu niki?
Kwa nini?
Amen. Ekugu utumiria au
Anauliza ako wapi huyo?
mbere Bere imbitu eneo.
Gwika mothu.
Kuweka maubaya ama uadui.
Muringira irwe.
Pigie makofi. Uadui.
Imbitu eneo.
Ni nini tuko nayo?
Mwathani mwitikiko magita jo.
Mungu ni mwaminifu kila wakati.
Magita jonthe.
Kila wakati.
Thikira iguo niki nontu Mwathani ati utuigua.
Sikizeni ni kwa nini Mungu hatusikii.
First John chapter 3 verse 15.
Yohana wa kwanza 3:1
Abibilia tucokerie. Niki nontu Mwathani ati utuigua.
mpaka 15.
Iruga atia?
Yohana wa kwanza 1:15.
Bundi.
First John chapter 3 verse 15.
Yohana wa kwanza 3:15.
Yeah.
Kila amchukiaye ndugu yake
Kila afanyaye nini?
Amchukiaye ndugu yake.
amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Ehe. Ui, ati?
Ni muuaji.
Ehe.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Ehe. Oitege, taka muchore oku.
Hebu jiangalie na uangalie mwenye ako karibu na wewe.
Muri okethira igwe Mwathani.
Muulize kama ingekuwa ni wewe Mungu,
Ochokeria murani maromba.
unaweza jibu maombi ya muuaji?
Na ndono te kwaria nkeja uri.
Na nikiona uongei nitakuja hapo pahali huko.
Ndono to kwaria no nkeja uri.
Nikiona uongei na mtu nitakuja pahali ulipo.
Muri okethira igwe Mwathani.
Muulize kama wewe ingekuwa ni wewe Mungu, ungejibu maombi ya muuaji?
Ochokeria murani maromba. Ekwira atia?
Anasema namna gani?
Ekwira atia?
Anasema aje?
Ekwira atia?
Anasema namna gani? Anasema hapana.
Inyani ukethira ni Mwathani.
Anasema hata kama ni yeye Mungu, muuaji hawezi rudisha maombi yake.
Murani ntimuchokeria maromba. Mwankau Mwathani mwitikikwa.
Mpaka hapo Mungu ni mwaminifu.
I Mwathani utimwitikikwa kana ibatwi.
Ni Mungu ambaye si mwaminifu ama ni sisi?
Yeah?
Ni sisi.
Uria uterekanaira
Yule ambaye hawezi kusamea wengine
na uria utenda muturio we
na yule hawezi kupenda jirani yake, huyo ni muuaji.
imurani. Na unene bwa iguru
Na ile kingdom of heaven ama uzima wa milele
Uzima wa milele.
urirua.
usahau.
Na Biblia ĩtarauga wende muturi oku no Jesus wina. Ukuigua u?
Biblia haijasema upende yule wa Jesus Winner peke yake.
Yeah? Ukuigua muturi oku ni Mukristo? Eh? Ukuigua uga muntu mwega? Eh?
Biblia imesema jirani yako ni mzuri.
Muturi oku no ethere imurogi.
Yule jirani yako anaweza kuwa hata ni mchawi, mpende.
Mwende.
Mpende na uchukie
Ende thura urogi.
Lakini uchukie
uchawi.
No ethere imwamba.
uchawi. Anaweza kuwa ni mwizi,
Anaweza kuwa ni mwizi, mpende,
Mwende.
mpende.
Ende thura wamba.
lakini uchukie wizi.
Ibwega Jesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Mwathani ati utigo ntu wa mothuku.
Mungu hawezi kukuacha sababu ya mabaya.
Na aturirwa Kristo na Biblia itura Kristo na atukwirire.
Neno limesema Yesu alitukufia, akajitoa akatufia, ili sisi
Achita atukwira. Kenda batwe tukwira atano ciana arocia.
Amen.
tufie ndugu zetu na dada zetu, tuwapende
Tubenda. Andu baku barombere.
maadui zetu, tuwaombe.
Biblia iruga metha eku igekwa mbere ya andu baku.
Biblia inasema meza yako itaandaliwa mbele ya adui zako.
Agwona gwathwa nuraire bonthe.
Na wewe soma uambie wote.
Metha eku ukarira kienine wenka.
Meza yako itaandaliwa kwa kiwanja peke yako, haitakuwa na utamu.
Inya bitethera mureo. Murio jwa ginto bia kuria ithaa iria ukari nthi antu botegete wirumaga antu.
Utamu wa vyakula ni wakati ule umekaa watu wakikuangalia.
Ikietu Mwathani okwira metha eku ageka mbere ya antu baku.
Yes. Ndio sababu Yesu anasema meza yako ataiandaa mbele ya maadui zako, si marafiki.
Ti achore baku. Kurombera antu baku bakarakare.
Ombea adui aishi
No barombere bakare bwega.
Yes.
na uombee wakae vizuri.
Ndio.
Tikumenya iburaga antu a.
Si kama hapa huwa mnaua maadui.
Bwi service ya kura antu.
Waishi waone Bwana
Yeah?
Waishi.
akituinua.
Yeah?
Waishi wana tukibarikiwa.
Naona mtu dangerous.
Service itherere atari muno. Nyatha ingukarea bukambiria kura antu bombona ndaumarira au karinga round nkeja bwathiria. Niki inya uni ndi muntu o muntu ungi.
Mkianza kuwa maadui, ningechomoka nigoje nirudi, sababu nini? Yeye pia ana adui.
Ugo uri ura u e muntu.
Wewe utaua huyu,
Ura we nyuma ari ura u e muntu. Uri onge igwa kura we muntu.
ule ako nyuma na yeye akuue, ule mwingine akuue ukiwa adui. Kila mtu ana adui.
Kila mtu ana ndui.
Mtu onde na mundu.
Rombera muntu oku akarakare.
Ombea adui yako akakae,
Kenda ona metheku.
ili aone meza yako.
Ukethera Kristo gukwira kwera andu.
Ikiwa Kristo ametufia akatupatia ndeni, lipa hilo ndeni la Kristo Yesu
Rera andu riu na kwenda antu bangi.
Yes.
Na kwenda antu bangi.
na kupenda wengine kama alivyokupenda akakufia.
Ojo u akwenda gukwira.
Ukamatite antu wiki au.
Umebeba watu peleka wapi?
Yeah?
Eh?
Ukamatite antu wiki au.
Umebeba watu upeleke wapi?
Utaka muchore oku.
Angalia jirani yako.
Tegetho na kiuja ki giakwa.
Angalia kama ana swali.
Mutege bwegetho na kiuja ki giakwa.
Mwangalie vizuri uone kama ako na swali kama yangu.
Muangalie vizuri huko nyuma, muangalie.
Kule nyuma angalia jirani, uone kama ako na swali kama yangu.
Mwire atiri, nukona kiugi giakwa kuona king'ana u.
Mwambie hivi. Mwambie unaona hii tumbo yangu?
Nukona murijo kwanda uju ng'ana uyu.
Unaona hii mwili itatoshana hivi?
Ni antu bara nkamatite.
Ni wale watu nimebeba.
Yeah? No gwitikia mwire.
Anakuamini, mwambie.
Ehe.
Mwire nukuona ukuona nenei.
Ndio.
Mwambie unaona hivi nimenona hivi.
Nukuona ukuona ya nthongi mwire.
Hivi unaona kama niko sawa?
Unaona hivi, unaona kama niko mrembo sana.
Ni antu bara nkamatite.
Ni wale watu nishabeba.
Ni watu wale nimebeba.
Nagwe mucokeria mwire nukuona ukuona nchengi.
Na wewe mrudishie, mwambie unaona vile nimekonda.
Unaona hivyo nimekonda.
Nukuona ukuona ncheke iyo.
Unaona hivyo nimekonda hivi.
Unaona vile unaona nikiwa mwembamba karani.
Ni antu bara nkamatite.
Ni watu wale nimebeba.
Ni wale watu nimebeba.
Mwire ikantu nthi.
Weka watu chini.
Weka watu chini.
Jukia Jesu.
Chukua Yesu.
Yokiwa Yesu.
Hey! Shangilia Yesu.
Yes.
Hey! Hey! Weka watu chini.
Ndio.
Beba Yesu. Hapo. Umekonda kubeba watu.
Ndio.
Umenona kubeba watu.
Yes.
Aulali ukibeba watu.
Ndio.
Mwathani wendo.
Mungu ni upendo.
Mungu nipe.
Na ntiko me mwathani kwithera winwe.
Na sijui ni Mungu mgani uanga naye.
Ntiko me wonoki butha bwira antu nuonoki.
Sijui ni Yesu mgani unasemanga na kuna watu upendi kuwaona.
Na wi muntu utiendaa kuona. Na kwi muntu wa maisha jakwa kaunti koro karekera.
Na kuna watu husema kwa maisha yao fulani sitawahi msamehe.
Matthew 6 verse 14.
Matthew
6 verse 14.
6 verse 14. Matthew 6:14. Andiko linasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe ninyi makosa yenu.
Watinda uturie maru ira mwathani ndekera, ndekera baba. Turia maru uga murithi ngukurekera,
Piga magoti. Ambia mlevi.
Piga magoti, ambia, piga magoti, ambia Bravo nimekusamehe.
kananu ngukurekera, kacheri ngugwita nkoro nekwa, mutwiri ngukweberia nkoro nekwa, rietwa ria Jesu Kristo.
Kaseri nimekutoa kwa roho yangu. Motweri nimekutoa kwa roho yangu. Kwa jina la Yesu. Same nimekutoa kwa roho yangu.
Yes.
Antone nimekutoa kwa roho yangu.
Kabisa.
Josephine nimekutoa kwa roho yangu.
Nimekusamea. Yes.
Hey.
Kuma unya ugwe nurekeri.
Kuanzia hapo hata na wewe umesamehewa.
Amen. Amen.
Samea mke wako.
No ntugeta ki mwathani atina rekondi cia muthuku.
Kwa sababu ukienda kwa Mungu hana kumbukumbu za mabaya.
Biblia itwira tukwirire ajukia mehia jetu twatiga twi batheru.
Neno la Mungu linasema alitukufia akatulipia deni. Tukaachwa tukiwa watakatifu.
Atina rekondi ya uthuku.
Amen.
Hana rekodi ya ubaya.
Otaga muturi oku muria gwina rekondi cia uthuku akiri.
Angalia jirani yako. Angalia jirani yako kama ana rekodi ya ubaya.
Njara mokoro kwa thithaie mwari.
Yale mke wako aliishi kufanya akiwa binti, yale mume wako alifanya akiwa kijana, bado umemwekea.
Njara mokoro kwa thithaie muthaka. No mwikirite. Riria agotika tika uu.
Wakati amekukanyaga tu,
Wi mukristo namba ing'ana.
wewe ni Mkristo namba ngapi? Unakimbia kwa ile file kumsomea. Wonderful.
Biblia iruga atiri Mathayo 5.
Biblia inasema hivi, Mathayo 5.
I think ni 12 au iruga atiri iruga ukeja kwithira nyi sandaka ukwenda gwita mathabahu ni ja Jesus Winner.
Ndio.
Yeah? Ukarikana ibukosene na muntu.
Ukikumbuka mmekosana na mtu, ukileta hapa itakuwa laana hiyo sadaka.
Omereta ja irana. Omereta ja imbio.
Ukileta hapa ni nini?
Iruga choka nja.
Inasema rundi na sadaka yako.
Ita bwambe mbere burikanie no mwire akurekere.
Enda mkubaliane, msameane.
Bwathirania na ndi njugite.
Mkimalizana kuja utoe sadaka zako.
Iriuga atiri ukeja kuthi bukosene na muntu na aria ome.
Inasema hivi. Kama mmekosana na mtu kule nje,
Nya sandaka ja kumikira irana.
hata sadaka yako ukiweka hapo ni laana.
Choka mbere burikanie no murekane.
Rundi mkubaliane na mwenye mumekosana, alafu ukuje utoe sadaka zako.
Ndiwijea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Abuthurire
Kwani mmekasirika?
Kwani umekasirika?
ndaika ija ciathira.
Dakika zimebaki 20 bado.
Eh?
Bado.
Ukeja kwithirwo utetithagwo i wendo
Ikiwa haupelekagwi na upendo, wewe si Mkristo na
ugote mukristo na uti onoki
Kweli.
hujaokoka na hujui
na utije mwathani
Kweli.
Kristo na wewe si mwana wa
na uti mwana o mwathani.
Ukweli.
Mungu.
No Bibilia ruga na ba mwathani
Sababu Biblia inasema watoto wa Mungu
Yes.
betithagwo i wendo.
wanapelekwa na upendo.
Othuku bubu bwaku gwe ri
Hii ubaya wako
Aha.
witithagua nu
unapelekwa na nani? Unaongozwa na nani?
ugaicokeria wengwa.
Utajijibu mwenyewe.
Yeah? Itutigayo ciethia turi a Kristo.
Tuacheni kujifanya tukiwa Wakristo.
Turi a Kristo bokara baciethetie gita rionthe.
Sisi ni Wakristo wa kukaa kujifanya.
Kabisa.
My brother, nkwiya mburi yeku ndine gwakwa nja.
Ndugu yangu,
Aha.
niipe mbuzi yako ninayo kwangu nyumbani.
Ngutiga mburi yeku gwakwa.
Niache mbuzi yako kwangu.
Aha.
Lakini ndi mbere mwathani.
Na niko mbele ya Mungu.
Baba ndekera na mburi yeku ntachokie rio gwakwa.
Baba nisamee. Na mbuzi yako sijarudisha bado, ingali kwangu.
Na nkumenyere gwakwa.
Bado najua iko kwangu.
Tutige ociethia.
Tuache kujifanya.
Unde bwira mbite pastor atigwerekebisha yanka uga boi tiu. Ukeja kwithira wina gintu kia muntu
Ikiwa una kitu cha mtu uliiba ama ukachukua na njia isiyofaa, ukweli unacho, rudisha kisha utubu kwa Mungu.
waire kana ujukia njirete bugi na ma wina kio chokia urombe urekeri. Riu na ndija ki mwathani urombe urekeri.
Sasa ukija kwa Mungu utasamehe.
Amen.
Ukethira kwi muntu okosera
Ikiwa kuna mtu ulimkosea, rudi
choka kiwe
Ndio.
kwake, muombe
murombe urekeri.
Amen.
msamaha.
Kuma au njoki mwathani.
Kutoka hapo njoo kwa Mungu.
Amen.
Itutigayo ciethia.
Tuache kujifanya.
Mm-hmm.
Ntiumba kwithira ndajukirie mwekuru muntu uyu ndamutigana ana.
Iwezi kuwa nimechukua mke wa mtu nikamwacha na watoto,
Mwekuru we nkarano gwakwa
Yes.
nikaenda naye kwangu
na ana aria bakura thina na mukuru.
na watoto wake wanateseka naye, alafu niko kwa
Arafu ndia mathabauni baba ndekera.
Yes.
madhabahu. Haleluya!
Amen.
Mbatire ucokia mwekuru wa itha.
Yes.
Unafaa urudishe mke wa wenyewe.
Nkamwira bamondekera indaende guthukia njeku.
Nilikuwa nimeharibu boma yako.
Ndio.
Ethira wi mwekuru wi na mukuru wa itha.
Yeah.
Ikiwa we ni mzee uko na mume wa wenyewe, rudisha.
Mbere cokia. Mwekuru aria ari nja gakure thina gakurira.
Kuna mke ako nyumbani
Yes.
Kwi muntu ukurira mari nontu bwaku.
anateseka, anateseka mahali sababu
Ndio.
Kwi muntu uguteseka nontu bwaku.
yako. Kuna mtu anateseka
Yes.
Nago wi mbere mwathani uturitie maru.
sababu yako.
Ndio.
Ehe. Ati umefungia mzee wa wenyewe kwako.
Rudisha.
Unafungia mzee wa wenyewe kwako, unamkaangia mayai.
Uma mbere mwathani uma marune.
Toka mbele za Mungu.
Yes.
Itojukie mukuru ucokie.
Ndio.
Plus mayai rudisha wote.
Ira mwekuru ri inturo kwa thina icio wona.
Ehe, rudi
Yes.
Na mukuru ngucokia ndekera.
waambie mama nimeishi kukutabisha.
Ndio.
Kuma una ndija ki mwathani.
Amen.
Sasa rudi kwa Mungu baada ya kurudisha cha wenyewe.
Bwibu Kristo.
Hiyo ndio Ukristo.
Kana ipurando bukwenda.
Prando ya mpango wa kando hapana.
Iproti bukwenda.
Hapana.
Eh? Iproti bukwenda mbwire bupoke.
Hapana. Hapo iko sawa.
Ukenda mwathani igwe maromba jaku.
Ukitaka mtu Mungu asikie maombi yako,
Ukagita muntu ethire nkoro neku.
Amen.
kusiwe na mtu yeyote ndani ya moyo wako.
Ukagita muntu ethire utiendaa kuona buru. Nyokethire mbia kuthithirie.
Isiwe ati kuna mtu upendi kumuona hata kama alikufanyia nini.
Biblia rugenda muturi oku.
Neno la Mungu linasema penda jirani yako kama
Jauria i.
vile unavyojipenda.
Aturie my sister atumurikire kimwe.
Tuulize dada yetu hapa swali moja tu.
No ithaia makosa.
Unafanyanga makosa?
Sana.
Rimwe na rimwe nkaromba urekeri.
Sometimes.
Nwimena.
Uanga unajidharau.
Ari.
No uchiendete.
Bado unajipenda.
Inchiendete.
Anajipenda.
No ithaia makosa.
Ya, rimwe na rimwe.
Sometimes.
No uchiendete.
Unafanyanga makosa. Unajipenda?
Eh.
Anajipenda anasema.
Pastor ibo bate makosa. Pastor, no ithaia makosa.
Ithia makosa.
No uchiendete.
Nciendete.
Pastor, muuliza aliye karibu na wewe.
Orio bwe no wakui nagwe. Muria no ithaia makosa.
Muulize uanga unakosea.
No uchiendete.
Bado unajipenda.
Najipenda.
Ni Bibilia kumaanisha
Ndivyo Biblia inasema, inamaanisha hivyo.
enda muturi oku ja uria uthithitie atia uria uthithagia makosa no gacienda
Penda jirani yako kama vile unavyojipenda hata wakati umekosea na unajipenda.
Yes.
inya wathithia makosa
Hata yeye akikosea
Ndio.
mwende ou.
bado hapo.
Yes. Mpende.
Hapo. Mpende. Sio wewe unaokoa, ni Yesu. Mpende.
Na Bibilia iruga atiri
Na Biblia inasema
ibuku ria Roma ethira utikwenda kugambithua
Romans, kama hutaki kuhukumiwa usihukumu wengine.
ukagambithania. Eh?
Yes.
Nambwire thina tu no tura Kristo nukona cucu ingi twene nyingi
Shinda wa Kristo ni shushushu mingi.
Ngakona au ndona batonyera na kananu.
Hiyo maneno mingi nimesikia, nimeona, niliambiwa hapo wameingilia.
Au kori ndo batonyera no ndona
Moshene.
Hapo kwa hiyo kona wamepita hapo na kijana wa nduthi hapo.
batonyera no au. Ni mwathani.
Aha.
Hapo ni Mungu tu. Umehukumu.
Mware o baba mutano baba.
Ndugu yangu, dada yangu, isiwe ni wewe unahukumu wengine.
Ukethire gwa kugambithagia bangi. Naru ombo mbithira meyene.
Leo unaweza kunikuta kwa dhambi.
Lakini ithaa rimwe rithiri nkaromba urekeri nkarekerwa.
Lakini masaa ingine nikisali nasamehewa.
Ugo thairo ambiriria kuga bravo imo maramari.
Unaweza kuwa unasema bravo.
Bravo angakari mwathani atega rekondi yakwa nontu nandekere.
Bravo amekaa. Mungu akaangalia historia sababu alimsamehe.
Murongo nu.
Mwongo ni nani?
Murongo nu.
Ni mimi.
Tega. Jude 10. Yukuria Jude 10 ndiruga atiri. Ndiruga muntu uria waragia mantu jaria atikumenya.
Jude 10 inasema yule mtu huongea maneno asiyoyajua anakaa kama mnyama wa kichakani.
Akarija nyamu ekithaka. Otega muchore oku.
Angalia jirani yako, unakaa kama nini?
Muri ukarija mbi.
Unakaa kama nini?
Ukalia unakaa kama
Mnyama.
Ekwira atia?
Unakaa kama mnyama gani?
ukali.
Kuu thina yetu ti mwathani uti utuigua.
Shida yetu hivyo, shida zetu si Mungu atusikii,
Nkoro cietu ciujuri antu.
ni roho zetu ziko ngumu, zimejaa watu, zimejaa uchoyo,
Aciujuri antu. Aciujuri ruritho. Aciujuri muthuro.
Ndio.
zimejaa hasira, zimejaa maumivu, machungu.
Aciujuri maruru. Thambia nkoro eku iste.
Osha roho yako,
Itantu bonthe nkoro neku.
toa watu wako kwa roho yako,
Kristo negwokara.
Amen.
Yesu apate nafasi pa kukaa.
Ndakwira ndoi bukuromba ari ngukaindi ukuruka ndakinya aria. Lakini ndigwitira mutwe kioneke ngari ndigua maromba jau uria jaititie.
Nakwambia wakati tulikuwa tunaomba, wakati alipokuwa anaingia, aliposikia tunaomba, akasikia maombi vile inapanda,
Ndigua maromba jau je sawa.
akasikia maombi iko sawa.
Lakini najo ri, Otuthomere 1 Corinthians 13 kuma verse 1.
Lakini nayo sasa Wakorintho wa kwanza,
13 kuanzia mstari wa kwanza.
Wakorintho 13 mstari wake ni ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatupu ufumao.
Sikiza. Kimiru imbio iu mchungaji.
Labda utoe.
Kimiru indebenderi, ni sauti indebenderi.
Shaba.
No jo mtokwa. Atuge ugo na ndigwe Jesu.
Wacha tuseme wewe ndiye Yesu.
Sawa?
Sawa?
Thikira maromba jakwa.
Sikia maombi yangu.
Nuthikirite?
Unasikiza? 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 Anasema aje?
Kelele tu.
Kelele.
Ni utukari ethirwo utina wendo inya rabashakatoria basa rekesekete baba.
Kama huna upendo hata ukilineta ribabozaya
Yes.
Ni umwe na mabati ndebe ntherie kuura ura.
ni kama ndebe inagongwa.
Mwathani arigwo kibati ukuura ura.
Mungu anasikia tu kama bati unagongesha.
Kweli.
Rakoshitaya.
Na ndi mbere urabashaika.
Sasa nataka uribashaike.
Rabashika nkorone.
Ribakiutaribai.
Hallelujah.
Vazoko bosetai. Oh, weka watu chini.
Mbere urabashuka aja.
Ndio.
Kiria nkoro ekueberia antu bonthe.
Safisha roho yako kabla
Amen.
Rekera antu bonthe.
hujaribashaika. Samea watu wote.
Yes.
Biblia iruga geria kwithira na thiri
Biblia inasema jaribu uwe na amani na watu wote.
na muntu wonthe. Undi achitanire gintu kimwe.
Mimi nilijifundisha kitu kimoja.
Nyankethira ukiaragia mantu jakwa au.
Hata nikukute unaongea mambo yangu, naambianga Mungu asante, sababu huyo huwa anani advertise.
Mbira mwathani bwega. Nontu ni advertise okwa.
Amen.
Bi antu bakurira TV na kungi bamenyeka.
Hivi vitu watu wanapigania kwa TV ili wajulikane.
Baba ibwega nontu ndimenyeka through muntu uyu.
Yes.
Uyu no utumira menyeka.
Huyu ana time ya kuongea, kusimama kando ya njia masaa
Amen.
Yeah.
matatu akikutangaza kwa hoteli na wanalipa hoteli,
Yeah. Yeah.
Yes.
wakikutangaza wanakula lunch, wakikutangaza
Labashakatala. Thank you, Jesus. Thank you,
Ndio.
na wanalipa wao wenyewe.
Jesus. Thank you, Jesus.
Yes. Wanakula chakula wanaweka fuel.
Bere hoteli bakwa advertise.
Ehe.
Yes.
Nagore au uthuri.
Na uko hapo unakasirika wakati wanalipa hoteli.
Anto uturia maruira. Thank you, Jesus.
Unafaa upige magoti uambie Yesu asante Yesu.
Na we mwathani.
Na wewe ni Mungu.
Yeah.
Yes.
Uti muntu ungi ukwiji
Hakuna mtu mwingine anakujua isipokuwa wewe mwenyewe.
nkuruki uguo uria uchiji.
Amen.
Uti ungi ukwiji
Hakuna mwingine anakujua
Yes.
nkuruki uria uchiji.
kuliko vile unavyojijua.
Kunkarunga mana ro mwembo nkauga ugo wi mwamba.
Hivyo nikisimama hapa leo niseme wewe ni mwizi, na mimi niulize mbona unaniita mwizi?
Ukambiria umburia no ugwita mwamba. Ugo utichiji.
Wewe hujijui.
Kweli?
My sister,
Dada yangu,
ugo wi ntomurume.
wewe ni mwanaume.
Wambiria kwagiu na nandi umbonia wi muka.
Anza kuhaki sasa uonyeshe wewe ni mke.
Womba onoga na nani? Wona jani tebugi mutwe.
Yes.
Yeah? My brother, ugo wi muka.
Ndugu yangu, wewe ni mwanadada.
Wambiria kwagiu nani umbira wi ntomurume?
Wagi na mimi ukijifanya kuwa wewe mume.
Niki? Unajijua qualities cia ntomurume winae.
Unajijua wewe ni mke, unajua wewe ni mwanaume.
Qualities cia muka wina mbi.
Na kule sasa undanda unazo.
Uteka kona ja nthuki mutwe.
Ukiangalia utaona kama mimi sina kichwa mzuri.
Ukarokara kubicana.
Usikae kubishana na wao.
Na bara beka mucemanio gukwaria.
Usikae kubishana na wao.
Ukiria njaro ire mwathani bwega.
Waambia Yesu ni asante.
Asante Yesu.
Wacha wakuongea kabisa ujulikane.
Yes.
Kwa mitaa ujulikane.
Ndio.
Kwa soko ujulikane.
Yes.
Mijini ujulikane.
Yeah.
Ndio.
Kenya ujulikane.
Yeah.
Yes.
Rikai.
Inyo kethira ute biashara-ini.
Hata kama uko kwa biashara.
Rĩrĩa ũkarugũra biashara,
Siku ile utafungua biashara,
wandike Kananu.
uandike Kananu.
Aha.
Kananu Cyber.
Kananu Cyber.
Rĩrĩa kwĩ rĩngĩ bagwĩta rĩu bagwĩta wĩkĩre rĩo.
Kama kuna ingine wanakuitanga, hakuna mtu
Uti muntu ugatinda kwĩrwo wĩ ũ.
Aha.
atahitaji kuelezewa.
Akeja athoma Kananu anga ũ.
Watakuwa wanajua huyu ni yule yule mama Murei, huyu ni yule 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 party.
Ng'ina mũrĩ, ũ ng'ina mũrĩ ũrĩa amwone. Wĩna cukari?
Uko na sukari?
Aha.
Ukagũra cukari wĩtĩte kuona ng'ina ũ.
Unanunua sukari ukienda kuconfirm ni nani.
Wĩtĩte kuona ng'ina mũrĩ.
Amen.
Unamuinua tu, unainuka tu,
Ũrĩrwo antũ baku barombere.
unaambiwa maadui zako waombee, wakae vizuri na wapende.
Bakare bwega na bende. Itharimo biu ukwirombera.
Hizo baraka unajiombea.
Ũrĩrwo ũkarekera oja ũrĩa ĩ.
Unaambiwa utasamea kama vile,
Unasameananga.
Ukatharima oja ũrĩa ĩ.
utabarikiwa kama vile na unabariki wengine.
Ũtharimana. Eh? Ukatharima oja ũrĩa ũtharimana.
Utabarikiwa vile wewe unabariki wengine.
Ukarekera oja ũrĩa ũrekanaira.
Utasamehewa vile wewe unasamea wengine.
Kuna story moja
Kuna hadithi moja iko kwenye kitabu cha Mathayo
iko kwa kitabu ya Matthew 25 kutoka 30 hapo 37 hapo.
25:38 hapo.
Lakini onto ba mathambo ere sore kuga.
Kwa sababu ya masaa acha nieleze vile inauliza.
Jesu eterete ethira era abera atiri undari cibitari.
Yesu alienda akaenda akapata akawaambia, je, nilikuwa hospitali, hamkuja kuniangalia.
Buteja i ndare ampara.
Nilikuwa na njaa, hamkunilisha.
Buteja i butandumia i. Yeah? Ndari ncera.
Nilikuwa gerezani, hamkuja kuniangalia.
Buteja i pamuria atia?
Wakamuuliza aje,
Yeah?
ni lini tulikuona?
Ire uria mpara mwathani.
Ni lini ulikuwa na njaa Yesu?
Abera atia?
Akawaambia aje?
Aberere atia?
Aliwaambia aje?
Toi mantu ja Sunday school. Yeah? Aberere atia?
Aliwaambia aje?
Aberere kiro kuthithiria
Aliwaambia kile unafanyia ule mdogo, yule ambaye hana maana, ile chokora,
uria munini uria uti maana chokorere street-ini uria uga nkia
huyo kijana wa wheelbarrow, ni Kristo
no kuthithiria
Jehova.
Yesu unafanyia.
no kuthithiria
Ni Yesu.
Ni Kristo Yesu unafanyia. Hivi unafanyia watchman.
ankwire kwire narua.
Nikwambie leo.
Yeah? Buruga mwathani buturochwa
Unasema ni Mungu unaishi kutafuta.
kana ubuchwaga no bukujite ochwa.
Ni Jehova.
Yeah?
Ni Mwathani.
No bukujite ochwa.
Ni Yesu.
Yes.
Yeah?
Yesu Kristo
Ni
No bukujite ochwa no bwire ina ari
Yesu.
ndani ya roho zetu.
ari ari Jesu abwire ina ari. Yeah? Ebwira kiro kuthithiria ura munini no kuthithiria
Ni yeye.
Yesu.
otega muchore oku murie kumbe igwo mwathani unturochwa.
Angalia jirani yako na umuguse mwambie, kumbe wewe ndiye huyu Yesu nimeishi kutafuta.
Kumbe iwe Mwathani ndugu.
Yeah? Murie ko igwo mwathani unturochwa miaka yothe.
Mwambie kumbe ni wewe.
Kumbe ni wewe.
Kumbe wewe ndiye Yesu nafaa kufanyia mazuri.
Yeah? Mutege bwega
Mwangalie vizuri, mguzaguze.
murie ko igwo mwathani unturochwa.
Muulize kumbe wewe ndiye ule Yesu nimeishi kutafuta.
Yeah?
Nagwo mwire kiria ukanthithiria
Na wewe mwambie kile utanifanyia ni Yesu
i Mwathani ukuthithiria.
Yehova unafanyia.
utanifanyia.
Kiria ukathithiria gaka nini
Yes.
no ukuthithiria.
Ni Mwathani.
Ni nani unafanyia?
Mwathani atikuraja nagwe.
Yesu hayuko mbali na wewe.
Mwathani no muturi oku nowe Mwathani.
Mungu hayuko mbali na wewe, ni jirani tu.
Amen.
Utega uria utiritaga Mwathani.
Hebu angalia vile unatreat Mungu.
Tega uria utiritaga Mwathani.
Angalia vile huwa unahudumia Mungu.
Indi Sunday uri au.
Angalia na sasa uko hapo.
Na ndigotonya kanisene.
Naingia kwa kanisa.
Tukutenderese Jehova, nimekuja kukutafuta.
Tutenderese. Kukutafuta, nimekutafuta sana.
No utigire Mwathani nja.
Aha.
Utigire Mwathani nturene.
Ehe.
Utigire Mwathani njirene.
Kwa jirani.
Ehe.
Uratigire Mwathani ngugine.
Ehe.
Uratigire Mwathani streetine.
Kweli.
Na no jite ocho ariku?
Hapa.
Menyera muturi oku niwe Mwathani.
Chunga rafiki yako.
Jihadhari, jirani yake ndiye huyo.
Uria ukuthithiria muturi i Mwathani ukuthithiria.
Vile unafanyia jirani yako ni Kristo Yesu unafanyia.
Amen.
Uteganya Mwathani na icio utimwiji umwita inya nkoma. Wita muturi oku.
Angalia hata saa ingine unaita Mungu shaitani.
Wita Mwathani, wita muturi oku nkome.
Unaitanga hata wakati unaita jirani yako shaitani hii, ni Yesu unaita shaitani hii.
Imbai Mwathani utimwitikikua.
Ni Mungu si mwaminifu?
Ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Tuokoke ya ukwe.
Ya ukweli.
Ya uko.
Tuokoke ya ukwe.
Ya ukweli.
Wonokio bwetu
Wokovu wetu
Ndio.
tugeta tukira antu itwonoki.
Na ujirika.
tusiende tukiambia watu eti tumeokoka.
Ehe.
Mathithia jetu
Yes.
Matendo yetu wacha yatangaze tumeokoka.
ijabere itwonoki. Wendo bwetu kibangi ibubere itwonoki.
Upendo wetu kwa wengine wacha waeleze tumeokoka.
Aha. Kweli.
Matendo yaongee.
Owe Mukristo namba ing'ana, undi Mukristo namba ing'ana.
We ni Mkristo namba ngapi?
Ana ba muturi areja kwira mutae ne ja kura tweta kurara u.
Watoto wa jirani wanakuja wanakuambia. Wanakuja wanakuambia twaenda kulala hivyo.
Ana beja bakera na baku tutare nyotuku.
Watoto wanaambia watoto wako hata usiku hatujakula chochote.
Nako wina bio nyomba.
Na uko na vitu mpaka kwa fridge.
Indi ngugi ekwira nene.
Na ile kazi yako kubwa.
Antu abagaita ngugi.
Ni watu watafanya kazi.
Antu atombo chedia botheri bathonko maira.
Watu watafanya kazi, hawatajifanya kazi bure na kuwekele ile kanira.
Tiombo bathonko maira ni.
Ne siwezi kuwa nawatafutia watu wafanye kazi.
Mwaro cia mutano baba.
Ndugu yangu, dada yangu,
Kwithira wina kamutu.
Oh yes.
kuwa na unga
Ijo kia ngiricie Mwathani.
Ni neema.
hiyo inagharimu mkono wa Jehova.
Oh yes.
Kuwa uko na chumvi,
Ni neema.
Kwithira wina inya chumbi nyomba.
inagharimu mkono wa Kristo.
Ijo kia neema Mwathani.
Ni neema ya Jehova.
Neema.
Umara na kamutu.
Ndio.
Toka na unga.
Mwire ngukare atwire atureka.
Mwambie nilikuwa na unga mbili.
Ugo muturi okwa reka.
Wewe jirani yangu kula hii.
Ukenda kumethwa ni tangu kethwa atita ngugi.
Usitake kujua kama anafanya kazi au hafanyi.
Ukethaira na njirene baku be skuru.
Usipate mtoto jirani wako akiwa shule.
Lakini ba muturi ubethera njirene bakiura mubira ntuku cha skuru.
Wajirani unawapata kwa njia wanapiga mpira siku za shule.
No tenda inya oburi na tabote skuru.
Na hutaki kuuliza mbona wako shule?
Na Mukristo.
Na wewe ni Mkristo na umeokoka.
Na ndi Mukristo. Na bomba kwethwa bengeri ciringi 200 cio choro.
Na huenda wamefukuziwa shilingi 200 ya unji tu shule.
Cio choro tu skuru. Na ugote 200 wagite.
Na wewe hujakosa 200.
Wita wira ng'ina kanethe ni atana bate skuru.
Uende waambie mama au baba wa huyo mtoto ni aje watoto wako shule.
Akwire magana jang'ana.
Uende uwalipie 200.
Wita 200 umwira nthio barihire.
Utoe 200 umwambie enda uwalipie.
Lakini otu turi a Kristo twenda kuona bangi bera thina batu tukari bwega.
Sisi ni Wakristo, tunapenda kuona wengine wakiteseka ile hali tuna enjoy.
Kweli.
Ukwa nkoro kwegwerwa thaire igwa ng'anie na thina.
Roho yako huwa inafurahi wakati unasikia ati fulani anashinda, ana matatizo.
Wi mwana nkoma.
Ati wewe ni mtoto wa shaitani.
Kweli.
Ati amefungiwa nyumba unapiga kelele.
Ukeja kuigua muntu ena thina ukaigua nkoro kuja ke kwenda kugwirua.
Ukisikia fulani ana matatizo na usikie roho yako kama inafurahi.
Choka ngaraka.
Rudi haraka.
Mire shaitani ushindwe katika jina ya Yesu.
Mwambie shaitani moro tanga
Hallelujah.
rekesha tu.
Nontu inkome kwaria.
Sababu ni shaitani anaongea.
Ya. Biblia iruga atiri.
Biblia inasema aje?
1 Corinthians chapter 6 verse 7.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 7.
Iruga Mukristo ungi ukamwikinya nche mwikinya kotini.
Biblia inasema Mkristo mwenzako usimpeleke mahakamani.
Ukethira nye murimu wa kona bia ta ithina areta. Biblia iruga kamata thina eu.
Ikiwa ni shida ameleta. Biblia inasema beba hiyo shida, beba hiyo mzigo.
Beba hiyo mzigo. Ambwire narua.
Acha niwaambie leo.
Akaunti ya iguru
Hazina ya mbinguni
Ititonya nyomba, ititonya mbecha.
haingii kwa nyumba, haingii pesa.
Kintu kiria itonya wendo buria wonete muntu ungi.
Ile kitu huwa inaingia ni ule upendo umeonyesha mwenzako, matendo yako.
Hallelujah.
I muntu ungi uria utethetie na ngugi iria witirite mwathani.
Ni yule mwingine ulisaidia na ile kazi umefanyia Mungu.
Bibio biona weguru.
Hiyo ndiyo utapata kule mbinguni.
Ngoroba wona umincha metho itionekaga iri.
Ukifunga macho ghorofa hutaiona tena.
Kweli.
Bibio utumenya ugachenjia mwitire ugeta u.
Hizo vitu zinakufanya unabadilisha walking style, unatembea hivi hivi. Kama dunia imepasuka. Yakwa tangatanga. Chakande ina mwanki.
Narua bambone.
Leo watanijua nimetokelezea.
Narua mbambone.
Leo wataninao.
Nankwire uria aje gita rikai.
Acha nikwambie, uko hapa muda mfupi tu.
Aja uri thokone uri.
Uko sokoni.
Yes.
Wewe
Gokurukite.
Ndio.
ni mpita njia tu.
Ya.
Yes.
Na witite ri.
Uko unaenda.
Wina uchore nwe.
Mko na urafiki na yeye.
Omba kuma wi mwitongo te kumba utegeka.
Unaweza toka hapo ukiwa multi-billionaire.
Okinye na aria.
Ukishafika kule ukute wewe uko na bakuli unaombaomba.
Ukethire mpakuri we ni okorombo kari. Utikurigana mwitonga na Lazaro.
Unakumbuka Lazaro na tajiri?
Butikurikana.
Mnakumbuka?
Mutonga aromba Lazaro mbi.
Tajiri alikuwa anaomba masikini tone ya mate.
Tone ya maji.
Nya batwi.
Hata sisi tukikaa kama ule tajiri kule mbinguni tutakuwa maskini.
Twakaraja mwitonga ra tutina mbati. Itwitite iguru.
Tunaenda mbinguni.
Itwitite iguru.
Tunaenda mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ibangana betite iguru ibokie njara.
Wangapi tunaenda mbinguni kwa imani? Haleluya.
Eh?
Yes.
Heaven yetweta heaven.
Hii mbinguni tunaita mbinguni ni
Imarei.
Amen.
malipo.
Imarei jangugira witirite mwathani ariku.
Ni malipo ya matendo yako hapa duniani.
Otega imbi ukuthithia ukariwa.
Angalia huo unafanya nini,
Biria ukariwa mwathani.
kile utalipwa na Mungu.
Uriro ukariaga mothuku na uthuku.
Unaambiwa usilipe ubaya kwa ubaya,
Rega mothuku na mawega.
lipa mabaya kwa kutenda mema.
Uriro ethira munthu oku ena mpara.
Unaambiwa ukimpata adui yako ana njaa, mpe chakula.
Mwebia kuria. Ethira wina ngari wethira aremeri gukiura.
Ukimpata njiani na umekuta kunanyesha amekwama, wacha kupandisha hiyo kioo.
Tiga kuinga bioni. Ira munthu okutonya.
Hiyo ambia jirani yako aingia hapa.
Ita ukimwira na Jesu i mwathani.
Enda ukimwambia na Yesu ni Bwana.
Aha.
Yeah.
Na Yesu ni Bwana.
Te winga bioni uchoka muringira ntaka. Ruju
Si funge vioo mpigie matope.
enda muntu wonthe.
Penda kila mtu.
Ukagita muntu utenda.
Amen.
Isiwe ati kuna mtu upendi.
Na nyokona mwana umuturie na thina.
Na ukiona mtoto wa jirani ana shida, msaidie vile Mungu atakuwezesha.
Mutethia uria ukumba. Nontu ruju ikiriga.
Sababu kesho ni maajabu.
Kweli.
Ruju ikiriga.
Ukweli.
Kesho ni mambo ya ajabu.
Ruju ikiriga.
Ukweli.
Kesho ni mambo ya ajabu.
Ruju ikiriga.
Kesho ni maajabu.
Aha.
Omba kwithira mwana uo muturi no keja utethio oku.
Kweli.
Wenda huyo mtoto wa jirani yako kesho wewe asaidie mtoto wako.
Yeah. Na ndi ukithithia bionthe menya ruju.
Sasa ukifanya yote, chunga kesho.
Menya ruju ikiriga.
Jua kesho ni maajabu.
Kesho ni ya Mungu.
Kesho ni ya Mungu.
Oh yes.
Kesho yangu anajua Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Turende gwika antu nthi.
Tuko tayari kuweka watu chini?
Turende kurekanira.
Yes.
Uko chini kusamehe?
Yeah.
Yeah?
Uko tayari kusamehe?
Yeah.
Twirende ucokie into bia itha.
Uko tayari kurudisha vitu ya wenyewe?
Yeah.
Hata huyo mzee wa wenyewe, hata huyo mke wa wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwi biotonya.
Kuna kitu inaingia?
Yeah.
Yeah?
Kabisa.
Kuna kitu kinaingia?
Biblia iruga atiri James 1:22
Biblia inasema hivi,
Yakobo.
Yakobo 1:22.
iruga ruteto rwa mwathani irwa kuthithia ti rwa kuigagua akina matu.
Inasema neno la Mungu ni kutenda, si ya kusikia tu na masikio.
Yeah? Na ndi wendo butuitanana na arua
Sasa huu upendo tumefundishwa hivi leo, enda ukatende.
itokathithie. Ambiria mpara
Anzia
Yes.
butija automatic.
polepole, haiingia haraka haraka.
Ambiria na ntu ba nyomba eku.
Anzia na nyumba yako.
Ethira utikwenda kuona mwekuru ri o kinya nja mwire munyanya nkwigua ngikwenda.
Kama uko unapenda mke wako, ukifika nyumbani mwambie sweetie, nimesikia nikikupenda.
Eh? Ethira utirenda kuona mukuru mwire munyanya nkwigua
Kama huku unapenda mzee, ninasikia ukiingia leo
Ngekwenda.
nkwigua ngikwenda.
mwambie mzee nasikia nikikupenda.
Kona kona echo ndorare acho ikanthi.
Zile kona kona zote ulikuwa nazo.
Utiumba kwenda mwekuru
Huwezi penda mke.
Witonya ira kanyuru.
chujuriria wangi. Utiumba kwenda mukuru
Jijazie hapo Huwezi penda mzee na ukiwa na
Eha. Eha.
ikira nare witaira au.
kimzee kingine. Wewe kule unapitianga weka hiyo yasa.
Aha.
Uga ntiumba kwenda mwekuru okwa ngitaira na.
Jaza. Siwezi penda mke wangu nikiendea, siwezi penda mume wangu nikiendea.
Ntiumba kwenda mukuru okwa. Iyo weka chini.
Hiyo weka chini.
Hallelujah.
Tongairwe wendo.
Ongozwa na upendo.
Ankwire
Acha nikwambie.
utimenya ntuku ciaku ciathira ri.
Huwezi ukajua siku zako zitaisha lini.
Na Biblia iruga atiri,
Biblia inasema hivi,
yukure First Corinthians, batu twagurirwe Kristo,
Wakorintho wa kwanza, sisi tumenunuliwa, tumeolewa na Kristo Yesu.
tumeolewa na Kristo. Sisi tumeolewa na nani?
Tumeolewa na Kristo Yesu.
Tumeolewa na Kristo.
Yes.
Ugwe koguri Jesu.
Wewe umeolewa, umenunuliwa na Yesu Kristo.
Mali ya Kristo.
Iba no guria na 100% na gurire no agurika. Ndenda manda moro iji ndagurirwe na ndagurika ture ukaritie eterete ona ungi umwega.
Yaani nasemea ule ndanda anajua aliolewa na akaoleka.
Uria ukumenya ndagurwa ndagurika umwe.
Si yule
Jo kuja.
amekalisha kalisha akingoja mwingine.
Na ni hapo na ni hapo kabisa.
Kuja.
Yule anajua aliolewa na akaoleka na akafika. Yule anajua aliolewa na akafika na ngojei tena.
Yes.
Ankwenda obonia Kristo otwira na atugurire.
Ndio.
Hallelujah.
Turirwa mwiri jote jwetu ikiuru gia kirundu mutheru. Itwagurirwe.
Tuliolewa.
Aturie my sister kiuria.
Wacha tuulize dada yetu swali.
My sister.
Dada yetu, wakati umeingia botiki,
Thaira weta mbotiki otonya. Ojokia nguo jau wikirite na arue nthongi uu.
ukichukua vazi nzuri kama hiyo na uvalie, ukienda kwa kioo ukijiangalia, unaulizanga itafurahisha nani?
Omikira. Weta kionine. Waitega. Uraia thire kagwiria uu.
Bwanangu.
Amen.
Mukorowe.
Muringira irwe. Uu nagurikite.
Huyu ameolewa akaoleka.
Hallelujah.
Ukethirwa ugurikite wekira nguo witokuria ikagwiria mukuru okwa kweri.
Riketa ribabozaya.
Atiende nguo ni nkona yeke gwitaitia.
Jiulize kama inapendeza.
Yes.
Hallelujah, inapendeza.
Amen.
Atiende kugwata inkona yeka yungwata.
Inapendeza, iko sawa.
Yes.
Uu no urogurikite.
Amen.
Augwe na arua ri.
Na wewe leo kama umeolewa na Kristo,
Ethira nuguri Kristo ugurika. Bibi uthithaia ri.
hiyo unafanyanga, unajiulizanga kama inafurahisha Bwana Yesu.
Nuraia mbere thaa ibi kugwiria uria ukugurite.
Rudia hapo tena mhubiri.
Rudia hapo mhubiri.
Hebu rudia hiyo tena.
Bi uthithaia.
Kila unafanyanga.
Hivyo unafanyanga.
Narua ngeta.
Leo nikienda nichukue dada yangu,
Nkajukia mwarocia. Mbere ntonya runjin.
Yes.
before niingie lodging, nafaa
Mbatire uchuria atiri.
Ndio.
kujiuliza,
Bindeta kuthithia biagwiria uria ngurite.
nafaa nijiulize ile kitendo naenda kufanya itafurahisha
Mwenye amenioa.
bwana yangu, kitamfurahisha bwana yangu.
Mbere wia.
Before utubu, before uchukue kitu ya mtu, uliza hii nachukua kitafurahisha Yesu wangu
Mbere njukia gintu kia muntu. Uria kinkujukia ri. Kiagwiria Jesu uria ngurite.
Aha.
ambaye ameninunua.
Nontu nuguri.
Sababu umeolewa, hakuna kitu nafanya
Utikio kuthithia nontu bwaku.
Aha.
kwa sababu yako.
Uria my sister atwira ati gwikira nguo nontu bwawe.
Vile dada yetu ametuambia avai kwa ajili yake,
Arike ontu bwa mukuru eko mukuru owe.
anavaa mkoro wenu uko interpreter.
No utumiria.
Huyu ni interpreter hapa.
Hallelujah. Yes. Ni mchungaji, ni kasisi wetu.
Mchungaji nyarere omona aria aria. Na kuigua agwiritwe.
Yes.
Amen.
Na nyare waumira aja.
Yes.
No akuigua i.
Awiritwe
Agwiritwe.
Na kuigua agwiritwe.
na nkarugirwa nguku nontu ingwiritwe.
Yes.
Nugurene.
Chairman.
Mukuru ku aria. Akeja kumira na kaguo ri.
Si atokee tu aonekane.
Na uti ukari ukona.
It is good to be seen.
Yes.
Yeah. Yeah, umeoa ikiwa mke wake asimame tafadhali kidogo tu. Yes.
Mrs aria aria.
Mrs yako pale.
Ageta mbotiki atakagura kaguo na uguo utakona urejire utuku.
Aende botiki anunue nguo na hujaiona ulikuja usiku.
Akaumira akang'arika okinya.
Atokee hapo na kamini skirt.
Akinya kinya aja.
Akanyanga kanyanga hivi hivi.
Ukaigua atia?
Utasikia aje?
Ngatonya rungu.
Watonya rungu.
Atasikia, anasikia kuingia chini. Sababu ataona haya
Ugatonya na
Rungu rwa
chini mfunguni.
imbi ikeja ndeneku.
Nini itakuja ndani yako?
aibu.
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 Aibika.
No chiuria atiri, uu no enda atarite kweli.
Na ujiulize hivi, huyu ndiye nilikuwa nimechagua kweli?
Tima
Yeah.
Si ni kweli?
Inya Jesu ni wora ijara maingi tukuthithia mantu jau.
Hata Yesu ndivyo anaulizanga mara nyingi.
Oraiana bana bara bakwa.
Hawa watoto kabisa ni wale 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 wangu kabisa.
Kweli.
Hawa wazee ni wale wale wangu kabisa.
Akuru bana bara bakwa kweli.
Hawa wamama ni wale wale nilichagua.
No bare tu.
Hawa asha ni wale wale nilichagua. Kinyai ni bano baranda atarite. Nyatomeria babu runo baranda atarite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Batwe thina yetu turi a Kristo.
Shida yetu tukiwa wa Kristo ni kujifananisha na watu wa mataifa.
Iko kuing'wanithania na antu bangi. Na Biblia iruga muntu aing'wanithania na muntu ungi.
Biblia inasema ajifananishaye na mwingine yeye ni mjinga.
Ikia. Tuthome.
Tusome. It is good to read.
Tuthome 2 Corinthians 10. 2 Corinthians 10 verse 12.
Wakorintho wa pili 10:12.
10 12.
Andiko linasema hivi: kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao na kujilinganisha na nafsi zao na nafsi zao hawana akili.
Ai, no ina chonko.
Iko hapa.
Sasa amesoma Kisungu.
Leta hii Kizungu haraka haraka.
Kiswahili gikuuma.
Kiswahili kimekuwa
Ama umeshika kitu?
Aya. Corinthians 10. Corinthians 10.
12.
2 Corinthians 10:12.
Wakorintho wa pili mstari wa 10. Bundi, kama umepata ya Kisungu tafadhali.
Kuna hata Kiswahili ingine hapa, kitambo tupate ya Kizungu. Kwa vyovyote hatunge dhubutu kujiweka au kujilinganisha na wale watu wanaojificha wenyewe, watu wenye kujifanya wao kuwa kipimo cha kujipimia, na watu wanaojilinganisha wenyewe kwa wenyewe ni wapumbavu.
Bukuigua? Wacha tusomee hii, tusomee hii.
Aya, ni ya Korintho ya ijiri 10:12 ya Kizungu. I don't dare to compare myself with those who please themselves. I am not that kind of person. They measure themselves by themselves.
Shikilia hapo kwanza. Biblia ruga unte muntu uria withima na antu bangi, wing'onithania na antu bangi.
Yes. Ehe.
Biblia inasema mimi si mtu wa kujilinganisha na wengine.
No kwirire wina thina.
Nani alikwambia uko na shida?
Ethira utairingithania na muntu ungi.
Kama uko jilinganisha na mwingine.
No kwirire utibiori.
Nani alikwambia unanga kitu?
Ethira utaikompere na muntu ungi.
Kama hukuiga mwingine.
No kwirire utithongi.
Nani alikwambia wewe si mrembo?
Ethira utaing'onithania na ungi mari.
Kama hukujilinganisha na mwingine.
No kwirire mwakuru oku ati sawa.
Nani alikwambia mke wako hayuko sawa?
Ethira utamukompere na ungi.
Kama hukulinganisha mke wako na wajirani.
No kwirire mukuru oku ati sawa.
Nani alikwambia mume wako hayuko sawa kama hukumlinganisha na wajirani?
Ethira utamuringithania na muntu ungi. Ukageria
Usithubutu kujilinganisha wewe na mtu mwingine, au mtoto wako na mtoto wa mwingine, au mke wako au na mke wa mwingine.
kwing'wanithania ugwe na muntu ungi. Kana mwana oku na mwana wa muntu ungi. Kana mwekuru oku na mwekuru wa muntu ungi. You are fearfully and wonderfully
You are fearfully urokumakania na kurigaria
Amen.
made.
uthithitwe Jesu.
Amen.
Kurigaria na kumakania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Jitwa Jesu rikumwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Twirende gwitithio wendo.
Yeah.
Tuko tayari kupelekwa na upendo.
Kristo na atukwirite itucitanie nontu bwa antu bangi.
Yesu alitufia, tujifunze kwa sababu yake.
Tiu kuu naru eberia antu bonthe.
Kwa hivyo leo ondoa watu wote, na isiwe kuna mtu
Na ukagita muntu ujo utonya nkoro neku.
Amen.
ataingia kwa roho yako.
Usikubali.
Usikubali hata kama nyage thembia kuthithirie, hata kama nini alikutendea, hata kama alikunyororia.
Hata kama alikufanyia nini. Nyoke there mbia kuthithirie. Biblia iruga atiri,
Neno la Mungu linasema hivi, Waroma 5 mstari wa 10.
Romans 5 verse 10. Tusomee mchungaji.
Waroma bundi. Waroma.
Romans 5 verse 10.
Maandiko inasema hivi, kitabu cha Waroma 5 mstari wake ni ule wa 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, Zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
Asante. Hata sisi tulikuwa adui wa Mungu. Akatuma mwana wake akatukufia.
Akatukufia. Amen.
Ndio tuwe vile tuko saa hii.
Yes.
Kama ulikuwa adui ya Mungu, kwa nini leo unakubali mtu mwingine akuwe adui yako? Ukethera Mwathani nakurekere
Ikiwa Yesu alikusamehe,
niki nontu ugote kurekanira.
ni kwa nini uona roho ya kusamea wengine?
Wetokinya njari
Kiendo ikifika nyumbani,
ithomere Matthew 18
jisomea Mathayo 18
kuanzia hapo 23 ukienda chini. Hiyo story ira Jesu ayari aitoba wabera atiri,
23 kwenda chini. Ni ile hadithi Yesu alipewa wanafunzi wake akawaambia hivi,
kwi muntu umwe ori na irandu ria muntu ungi,
kuna mtu mmoja alikuwa na deni ya mwingine,
umwe aria 10,000,
mmoja alikuwa na deni ya 10,000,
ungi akobithitie ungi ciringi 10.
mwingine akakopeshana shilingi 10.
Uria 10,000 etagwitua nuria umukobithitie.
Yule wa 10,000 akaenda kudaiwa na yule aliyemkopesha.
Eta aturia maru aromba munene mono,
Akaenda akapiga magoti akaomba msamaha sana.
amwira ndekera itubu ntiona mbeca iu,
Akamsihi sana akimwambia siwezi pata hiyo pesa, nisamehe.
ndekera. Munene amurekera.
Mkubwa akamsamehe.
Biblia iruga umarite atite na njira anite akothiria kurekerwa
Neno la Mungu linasema alipotoka tu na aliposamehewa
atirimana na uria ukari na teni bobu ewe
akakutana na yule alikuwa na deni ya shilingi 10.
utwetomba kunywa masati ya Biblia iruga amunywa mashati
Biblia inasema simama simama baba, akamshika mashati, akamfinya koo
akamushika koo na akamuinua akamwambia, 10 yangu lazima utafanya nini?
na akamuinua akamwambia 10 yangu lazima utalipa haraka haraka.
Utanipa 10 yangu. Alafu bare bare ba mfarume bagitenie bethira muntu uria anywite ungi mashati
Wale wa mfalme walipokuwa wanapita wakampata,
bathikira baigua mwitia 10 bob barikana kurekerwa 10,000 bachoka ki munene bamwira muntu uria urekere 10,000
wakakuta anadai shilingi 10. Wakashangaa ati amesamehewa 10,000. Wakaambia mfalme, uliyemsamea 10,000 ako karibu kuua mwingine sababu ya shilingi 10.
aria kwi kuura ungi nontu bwa 10 bob. Munene uga naretwa
Mkubwa akasema aletwe haraka.
amwira nyaire ngukurekerete gokandea
Akamwambia sasa hata ile ilikuwa nimekusamea utalipa.
aurwa na
Nakwambia akagongwa ndani.
aurwa ndene.
Ndani.
Story uno wikugwata
Inashika kila mtu.
nyabatwi Kristo aturekere ya jonthe tuthithitie
Yesu alitusamea makubwa sana, madeni makubwa.
twachoka maisha yetu na atumire tukija kuonoka si no mwathani ndawa taga muchore oku mwira na mpumite nkija kuonoka
Tukirudi kule tumetoka, ni Mungu dawa. Angalia jirani yako, mwambie kule nimetoka ni safari ndefu,
Kule nimetoka ndio niokoke.
no Jesu ndawa
Yesu ndiye dawa.
Ni Yesu ndawa.
ethwa mwathani nakurekere jau jonthe
Kama Yesu alikusamea hayo yote,
otega muturi oku karia kuthi kagwitire nguku
hebu angalia jirani yako, alikuita kuku,
utimukethia kairi
hauwezi kumsalimia tena.
uria ukurekere keje
Wacha ule alikusamea akuje.
abutirimane
Wacha mkutane. Wacha mkutane na aliyekusamehe hiyo kubwa.
bwatirimana uria ukurekere jau jonthe bwatirimana ira muturi oku bwatirimana
Ule alikusamehe na ulikuwa mwizi.
Mtakutana.
Mtakutana na alikusamehe na
mwira bugatirimana
Mtakutana.
mtakutana na aliyekusamehe. Na unajua ile dhambi ulisamehewa.
uni ara mwathani ambitire
Mahali Yesu alinitoa.
ntienda muntu atonya
Siwezi taka Mungu mtu aingie hapa.
untomba kumenanira nkigitaro ndira nkija tukethanirie mburiru
Tunaweza kosania hapa, nikipiga kona moja nimesahau.
nontu impenda Jesu akarandene kwa magita jonthe.
Sababu nataka Kristo Yesu akae ndani yangu.
Amen.
Amen.
Masaa yangu imeisha. Nani amesaidika?
Simebaki dakika 8. Imebaki dakika 8.
Urekanirie ta wambirie nyomba eu.
Msamaha anzia ndani yako.
Ambia anzia nyumba ya nani?
Yangu.
Anzia kwa nyumba yako.
Ambiria nyomba eku. Umarite umarite kwa neighbor.
Kwa neighbor.
Ambiria kurekera twana twaku, ambiria kurekera mokoro oku, ambiria kurekera mutano nyakwe, ambiria kurekera
Yes.
Anza kusamea watoto, ndugu yako, dada yako.
mwaro nyakwe, ambiria kurekera mother in law, father in law,
Anza kusamea mother-in-law, father-in-law kwa soko, kwa duka, kwa hoteli.
kwa soko umarite. Ithira utongairwe wendo egita rio
Kama unaongozana na upendo kila siku.
egita rionthe mwathani aruga atumaira bia
Mungu anasema utumia wajinga.
aruga ume bwa nthi ibua gwa tabu antu
Anasema hekima hii dunia
lakini wa ibua atumaira
anatumianga ujinga.
na ndi itani ya mwathani njakea
Tembea na Mungu kwa ujinga.
Ugetania mwathani ja mtu mume.
Usitembee na Mungu ukiwa mwerevu.
Tumikira mwathani jambi.
Kama mjinga.
Tumikia Mungu kwa ujinga kama mjinga.
Tumikia Mungu kama mjinga.
Weka uwerevu kando.
Yeah. Na ukarothima mwathani
Na usiwahi pima Mungu na maisha ile uko nayo.
na maisha yao inajo. Na maisha yao timetikikwa.
Hata hii maisha si maaminifu.
Kweli.
Maisha yao twinajo timetikikwa.
Haya maisha tunayo si maaminifu.
Yeah.
Yeah, yanaweza badilika.
Gitumi ukona muntu aritaka mama na rujo ateo.
Tunaona mtu anaenda analala kesho hayuko.
Kwa ugatega ntega miaka ekwa mbuga nkiwa ndakinya miaka je mse uria.
Usiseme ati ukiangalia miaka kama utafika kama ule mzee, nitakuwa nimetengeneza njia zangu zikakuwa sawa.
Nkethwa ndikurungika njira ciakwa ciabua. Atu tutinegita.
Hatuna time.
This is the time.
Amen.
Nambwire neema mwathani iri nyingi.
Wacha niwaambie ni neema ya Mungu iko nyingi.
Bamwe be kaburi-inĩ ibo bari babega nkuruki yetu.
Wengi wamelala kaburini walikuwa wazuri kutuliko.
Kweli.
Yeah.
Yes.
Na bara bira bibekite kaburi-inĩ nau.
Na kilichowapeleka kwa kaburi na ndicho tu tulikuwa tunafanya.
No binya twe twathithagia.
Kweli.
Mĩrimũ ĩrĩa bekĩte kaburi-inĩ.
Ndio.
Ila magonjwa imewapeleka kwa kaburi ndio bado
No inya twe twajitie.
Ehe.
Na nĩ twajaie kora.
na ndio inatupata na tunapona.
Ehe.
Ehe, ni neema.
Ni neema.
Neema ya Mungu.
Kweli.
Tura wiji uchora. Chari. Ni neema mwathani ĩgwĩkĩte.
Ni neema ya Mungu, si kwamba unajua kupanganisha.
Enda muntu wonthe miaka ĩrĩa mwathani akwete.
Penda watu wote ile miaka Mungu amekupa.
Na menya neema ĩgwĩkĩte.
Na ujue ni neema imekuhifadhi.
Yeah.
Yes.
Ti ũrĩa ũkũrĩa, ti ũrĩa ũkũnyua.
Si vile unakunywa, si vile unavaa, si vile unakaa, ni neema.
Hapana. Ni neema imekuweka.
Ni neema imekuweka.
Bamwe be kaburi-inĩ babega nkuruki yetu.
Kuna watu wazuri sana waliolala kaburini na walipenda Mungu kutuliko sisi, na hata hawakufanya dhambi kama zile tulifanya.
Na bendete mwathani nya nkuruki yetu. Na batakosera mwathani ja batu atukuthithia. Tupende Mungu
Tupende Mungu.
na utembee katika njia zake.
Amen.
Na yeye ni mwaminifu.
Na imuite kikwa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mbere tutonya marombe na tukamba kuthithia atia?
Before tuingie kwa maombi tunafanya nini? Tunatoa wale wako ndani ya roho.
Unatoa wale wako ndani ya roho. Unasamehe.
Unasamehe, unabariki na unasamehewa.
Unabariki.
Hallelujah.
Na unasamehewa na
Amen.
Na unabarikiwa.
unabarikiwa.
Amen.
Kuna kitu kingine Wakristo hawajui. Wacha niwaambie, mimi nimemaliza. Masaa yangu imeisha. Maombi.
Maombi
Maombi inakuanga nini?
Communication
Amen. Maombi ni wewe kuongea na nani?
na Mungu.
na Mungu.
Maombi ni wewe kuongea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu kuongea na wewe ni nini? Sababu lazima muongee. Wakristo tuko na tabia nyingine mbaya. Tuko na tabia nyingine mbaya.
Kweli.
Sisi peke yetu ndio tunakuja tunaongea.
Ehe.
Tunatoka tunaenda.
Ndio.
Lakini mwenye tunaongelesha tumpeangi nafasi aongee.
Yes. Kweli.
Maombi ni wewe unaongea na Mungu.
Maombi.
Neno ni Mungu anaongea na wewe.
Yeah.
Amen.
Tuteto imwathani akiaragia nawe.
Neno la Mungu ni Mungu akikuongelesha.
Maombi ni wewe ukiongea na yeye.
Maombi ni wewe ukiongea na Mungu.
Na lazima aongee alafu wewe uongee.
Mungu lazima aongee kwanza alafu wewe uongee.
Mungu lazima aongee alafu wewe uongee. Ukiongea kabla aongee atakusikiza.
Yes. Kweli.
For example, huyu ndiye baba yangu. Yeah? Nimetoka safari, nimeenda nyumbani, kuna kitu nataka baba anifanyie.
Ndio.
Nimefika.
Yes.
Baba nataka shamba. Baba nataka gari.
Aha.
Baba nataka unikatie mali nitajenga.
Aha.
Baba nataka pesa.
Aha.
Baba nataka kwenda shule. Sijui nataka nini.
Aha. Ndio.
Alafu nitoke niende.
Ehe.
We kama baba yangu, kuna kitu utanifanyia kweli?
Hapana.
Hapana.
Kwa nini?
Hakuna kitu nimeshika.
Hakuna.
Nakupigia makelele. Lakini kingojea aongee kwanza. Alafu mimi niongee. Aniambie, mwanangu, unataka aje? Nimwambie mimi nilikuwa nataka kuoa, nataka unikatie mahali nitajenga. Aniambie sio saa hii. Kwanza fanya hivi, niende nifanye. Tutasikizana.
Kweli.
We ni mara ngapi Mungu anaongeanga kabla uongee?
Aha.
Ni mara ngapi?
Unaingia kwa nyumba ya baba yako, hata utakangi aongea ama ujue kama yuko ama hayuko, unaanza rakasokotekata rakasakarabaria hey salabababo sheketekata rakokekekekeke sokoto rokakakakakoko.
Ya. Riki ki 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 ki. Ku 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 ku.
Aha.
Masaa inaisha, unatoka leo tumeomba, leo nimeomba.
Unaenda
Yes, umeomba na mwenye ulikuwa unaongea naye ameongea na wewe.
pando.
Bado hakuna kitu umefanya. Ukiona umechelewa kusoma Biblia, shika masikio. Ukiona umechelewa kusoma Biblia, umechelewa kuomba, wachana na maombi.
Ehe. Yes. Ndio. Yes.
Ukiona umechelewa kusoma neno, hata kama ni asubuhi hujasoma kakitu kadogo, ukiona umechelewa kusoma neno, achana na maombi, enda kazini.
Ehe. Ehe. Ndio.
Sababu tunakuanga tumechelewa kusoma neno, lakini hatujachelewa kuomba. Unaombanga na njia na neno ndio njia. Kama ni baraka unataka, lazima upate kwa neno. Ingie kwa roho, itokee hapa, iwe gari.
Ndio. Yes.
Kama ni prando unataka, lazima prando itoke kwa neno.
Ndio.
Lazima prando ingie kwa roho yako.
Yes.
Yes.
Lazima prando itokee kwa mdomo,
Ndio.
Ndio.
ndio uipate. Hii ya mchungaji hapa anatuambianga, atuambiangi ndio tuseme amen.
Amen.
Hiyo amen itapata. Mchungaji anatuambianga ndio ingie kwa roho.
Kweli.
Nikiingia kwa roho tu meditate. Yesu alipigwa ndio mimi nipone. Kwa hivyo hata ika uchungu, kwa jina lake mimi nimepona.
Nimepona.
Uponyaji nakuja.
Amen.
Alikuwa maskini ndio mimi niwe tajiri.
Kweli.
Kwa hivyo kwa hiyo umaskini wake mimi ni tajiri.
Ndio. Ni tajiri.
Utajiri unakuja. Lakini rabashaika bila neno utazeekea hapa. Kuwa na wakati wa kusoma neno.
Amen.
Usikie vile baba yako aliye mbinguni anasema.
Amen.
Kutoka hapo Biblia inatuambia in the book of 2 Corinthians 10 verse 5, his promises are yes and amen.
Yes. And amen.
Kwa hivyo ukiomba, funga Mungu na promises zake.
Kweli.
Mwambie Baba, si umesema,
Wewe ni mwaminifu.
Ndio. Umeahidi.
si umeahidi hii,
Ahadi zako.
Hallelujah.
si mimi ndio sababu nasimama hapa,
Yes.
sababu umesema hii. Hata ukiwa mzazi vile uko, yeah? My sister, uko na watoto sasa hii, ukiwa promise waambie leo nitawaletea mkate. Ukifika nyumbani wanakuulizanga aje? Yeah?
Wapi mkate?
Wale wengi hata wakuulizangi kwa wapi mkate. Wanakuambianga si mam, ulisema utatuletea mkate, iko wapi?
Ulisema. Aha. Mkate iko wapi?
Unatafuta nani utatuma kama huko umekuja na mkate?
Kabisa.
Sababu nakumbuka uliahidi mnini?
Mkate.
Mkate. Hata baba yetu aliye mbinguni yako hivyo.
Amen.
Thank you Jesus.
Ende umwambie Baba, si umeahidi?
Ndio.
Hakuna mtu uliumba bila mchumba wake.
Ehe.
Si ndio sababu mimi naitisha wangu?
Wangu wako wapi?
Mali nilitolewa
Wangu wako wapi?
Yes.
kwa mbavu.
Yeah.
Kwa ile mbavu nilitolewa. Iko wapi?
Iko wapi? Mahali nilitoka iko wapi?
Kwa wapi?
Kama ni Kericho aende.
Yes.
Yeah.
Kabisa.
Hiyo ndio maombi. Hii ingine labashoka bila neno. Utazeekea hapa. Tafuta neno ya kushikilia na ile kitu unataka.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Utafute neno ya kushikilia ile kitu
Unataka.
Nataka.
unataka Mungu akufanyie. Na uone utapata.
Amen.
Anakuambia itisha na jina ya Kristo. Simama na hilo jina. Tekutinda kuchwanga mbi nontu utikio utumira gyaku. Utumii kitu yako, unatumia nguvu ya Mungu iliyo ndani yako.
Aha.
Yes. Sio wewe unafanya, ni Kristo anafanya akiwa ndani ya nani?
Amen. Yes. Yangu.
Yeah.
Yes.
Lakini ukienda kuombea mtu unaulizanga, ai kweli mimi niko na imani kweli? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu yako inatakikana.
Kweli.
Ni aliye ndani yako Afanye kazi kupitia wewe.
Afanye. Amen.
Amen.
Galatians 2:20 inasema hivi, I no longer live.
Yes.
It is Christ who lives in who?
Lives in me.
In me.
In me. Hii maisha niko naye sasa sio mimi,
Sio mimi naishi.
Pana.
ni Kristo aliye ndani ya nani?
Ndani yangu ndiye anaishi.
Yangu.
Ukiamka kuwekelea mtu mkono ama kuombea mtu usijione, sio wewe,
Ni nguvu
Amen.
ni Kristo aliye
ya Kristo
Ndani
ndani
ndani yangu.
ya.
yako.
Amen. Makofi mazuri.
Sema tu vile ulikuwa unasikia huyo akisema,
Yes.
umepona katika jina la Yesu.
Amen.
Kansa toka katika jina la Yesu.
Amen.
Ni hivyo.
Amen.
Tumebarikiwa, si ndio?
Amen. Yes.
Tukipata siku nyingine
Yes.
nitakuja.
Amen.
Yes.
Mungu atatupia siku nyingine, si ndio?
Ndio.
Amen.
Yeah.
Mimi ni mwenyeji wa hapa, nitakuwa nakuja.
Yeah.
Na nashukuru hata kunikubalia niwahubirie.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Tunasikia hakuna wageni wanakujanga, lakini mimi ni mwenyeji. Mmesaidika? First Thessalonians chapter 5 verse 18. Kwa kila kitu shukuru nani?
Mungu.
Iwe nzuri ama iwe
Bye.
Baya.
shukuru nani?
Bye.
Mungu.
Shukuru Mungu.
Amen.
Hata ukienda ukipatana na jambo, wacha kulalamika.
Amen. Yes.
Saa ile unalia shetani anacheka. Saa ile unacheka shetani analia.
Shetani analia. Amen.
The joy of the Lord is your strength.
It's my strength. Amen.
Amen.
Ukikutana hata kama umekutana na jambo unasema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Na wewe mwathani.
Yes.
Amen.
Na wewe ni Mungu kwa yote.
Amen.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hata ukiingia kabonda. Yeah? Sisi tunaona watu wameona bonda wengi. Usiingiange kabonda wewe Mkristo unaenda na twende. Hapana. Yeah? Kwa kila kitu. Ita nani? Ita nani? Ita Mungu. Kabonda kakisimama, mimi nafanyanga hivi. Lakini hiyo ni lesson ya siku nyingine. Naenda pale, ngapi? Finje. Before niinue mguu nasema thank you Jesus. Nikiweka mguu nasema thank you Jesus. Akisema ring nasema thank you Jesus. Hata kaanguke ataanguka peke yake. Kama ni kwa matatu nimeingia ama kwa gari yangu, before nipige start naingianga na keti kwa kiti nasema thank you. Nikiingiza mguu moja, thank you Jesus. Nikikalia kiti, thank you Jesus. Kakiguruma, thank you Jesus. Kakiondoka, thank you Jesus. Hata ianguke itaanguka peke yake. Mimi sitakuwa hapo.
Yesu anguka sababu Yesu yuko ndani.
Sababu Yesu yuko wapi?
Ndani.
Yuko ndani. Nikiingia kwa mboma, nikitoka kazi, nikifungua mlango naingianga mguu ya kwanza nasema thank you Jesus.
Yes.
Nikiona mama nasema thank you Jesus. Nikiona watoto nasema thank you Jesus.
Hey, ukipikiwa thank you Jesus.
Nikiletewa chakula nasema thank you Jesus.
Kiletewa chakula
Nikiingia kwa biashara nikifungua duka ama nikuta wamefungua, nikiingia kwa mlango nasema thank you Jesus. You are Lord. Thank you Jesus. Naingia. Nikifunga jioni nikitoka nasema thank you Jesus. Sababu nimemwacha wapi?
hapo.
Hapo.
Yes.
Ita Mungu kila wakati.
Amen.
Na ukitaka enda usome in the book of Luke chapter 8 verse 22. Kuna story iko hapo. Waliingia mashua moja, Yesu na wanafunzi wa Biblia inasema Yesu akafanya nini?
Akajifanya amelala.
Yesu akara ikakuja nini?
Kalala. Dharuba.
Wakasema aji, tunaenda tunaenda, mfanye nini?
Amia. Kuangamia.
Mfanye nini? Muamushe nani?
Yes.
Na wakati aliamushwa
Alituliza dharuba.
akatuliza kila kitu.
Amen.
Hata wewe si Yesu hauna, unakubali alale, ni kulala amelala, hujamwamusha.
Hujamwamsha.
Ka ukimwamusha kila wakati. Kuna wakati mamangu alikuwa ananiambia niangalie my brother ule mdogo asilale kama hajakula. Yeah? Sasa hiyo chakula iko kwa jiko tunakaa na yeye hapo. Nikiona anafanya hivi na alikuwa anaitwa Koome. Nikiona anafanya namwambia Koome. Anaamuka. Anakaa suba.
Koome vile akui.
Nikiona tena namwambia Koome, anaamuka. Hata Yesu ako hivyo.
Amen.
Ka ukimustua kila wakati.
Yes.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Jesus.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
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 Kwa kila kitu na kwa kila jambo. Unatembea mguu, usitembeange mguu kama unaimba yori yori. Oh, anguka nayo. Anguka nayo.
Neki omaga.
Usitembee ukianguka nayo. Tembea na Yesu. Thank you Jesus. Kwa roho hata usifungue mdomo. Thank you Jesus.
Thank you.
Thank you Jesus. You are Lord.
Amen.
Wi mwathani. Bwega Jesu.
Amen.
Na wi mwathani.
Amen.
Nyomba maguru ja kumbocha nkabwega u. Bwega Jesu. Na wi mwathani. Kila wakati. Na atakaa naamuka na utapata ajali. Na hakuna kitu mbaya itakufanyikia. Ukiona kitu chochote iwe mbaya ama nzuri, usitambue shetani tafadhali.
Tambua Yesu.
Tambua Yesu.
Amen.
Tambua Yesu. Hata ukiona hii ni ya shetani ameleta, usiseme ni yeye. Mchanganye. Wacha alete mambo yake, sema ai, thank you Jesus. Umechanganya shetani. Lakini akileta yake umtambue. Umebarikiwa.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa sababu ya kusimama hapa tena. Sichukui kuwa ni kawaida, na najua ni mkono wa Kristo umetubeba. Jina la Bwana lipate sifa na jina la Mungu wetu lisifiwe sana. Basi wewe msikilizaji na mtazamaji, umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Ninashukuru Mungu kwa sababu ule muda umeutenga kutufuatilia, wewe uliye Kenya na uliye kule nje ya Kenya. Mungu husema akubariki sana na akutende mema. Iwapo ungependa kutuandikia, namba ya simu inapita kwenye runinga yako ni 0720 656480. Namba ya simu ni 0720 656480. Kipindi hiki au neno mafundisho ya leo yamekubariki na njia gani? Na Mungu husema atakubariki na atakutenda yaliyo mazuri. Shika neno, tenda neno na utakuwa umebarikiwa. Vile vile ukitaka kutoa sadaka au matoleo yako, namba ya simu hiyo hiyo bado ndio inatumika na Mungu atakutenda mema. Pia imewekwa kwenye skrini yako, itumie. Jambo lingine, iwapo ungependa kututembelea, tuko Nkubu, Nkubu iko Meru County, tumeangaliana na kiwanja ya Shaban Grounds. Upande mwingine kuna GK Dispensary na hapa nyuma yetu kuna Pamoja College, na hapa ndipo tunapatikana kila siku ya Jumapili, Jumanne na Jumatano, siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Iwapo utapanga kuja kututembelea, njoo na uje ukitarajia kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi wako Reverend Jacob, and wakati mwingine kipindi kinaendelea. God bless you, God bless you, God bless Jesus winner. Sema big amen.